Hujawahi hata kuimba tenzi hata moja au kuabudu au kawimbo tu kakusifu, huwezi ukaniambia wewe umeokoka, udanganya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbili, sisi hapa wamama situpo jamani, wamama, watoto. Mchawi yani kiwastani hiki ambacho inaenda kukiongelea, yani msije mkachukia, si ndio? Hapa tuko tunaeleweshana ili tuweze kwenda mbinguni.
Amina.
Kiwastani hizi nywele mnazosuka hizi rasta hizi kichwani kwako, unasikia? Yaani hizo rasta haya ambayo wanauza kule kwenye nanili, sio rasta, ni nini? Ni nyoka. Unasikia? Zinatengenezwa kuzimu na majini. Majini hayo yani ni jini, hila anakuja kuuza nywele. Je, umeelewa? Umeshaelewa? Yaani ni jini yuko kuzimu anatengeneza nyoka za Lusifa hizo hizo ndo, yani kama unajua wewe unasuka rasta, wewe uko kuzimu. Ndio naelewa. Hizo hizo ndo unapeleka kichwa chako hadi kanisani. Yaani unaenda kuharibia tu wenzako. Haleluya. Wewe tu ukifa kwenye moto unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asitaka kudanganya eti ni imani yangu, siwezi kusuka, ni imani yangu. Haleluya. Tunaingia kwenye masuruali wa mama. Yaani kwenye Biblia imeandikwa kwamba wanaume wavae masuruali peke yao, si ndio? Na kwenye Biblia hiyo hiyo imeandikwa kwamba wanawake wavae mavazi yani ya kujistiri ambayo ni mavazi yani ya kike. Alafu tena imezungumzia Biblia kwamba mwanamke avae mavazi yampasayo mwanamke. Haleluya. Kwa nini hapo wachawi wanapakazia kwenye masuruali? Hawezi wakaona huyu hapa amevaa sketi mvulana. Haleluya. Ukiona amevaa sketi mvulana, ujue huyo nani? Ni chizi, hana akili. Lakini mtu ambaye ana akili kabisa aweke sketi aanze kutembea barabarani ni aibu. Hapo hapo ndo anaingilia tena mchawi na kushika. Kwa nini mimi jamani? Mimi mbona jamani ninaomba Mungu anisikii, majaribu ni ya kwangu. Kila siku ninapigwa, kila siku ninapigwa. Ndio unapotoka kanisani unakuja na mchawi kwa sababu umebeba dhambi, yani umebeba vitu vyao, umewaibia vitu vyao. Hereni hizi ni za kwao. Haleluya. Hereni ni za kwao, nywele ni za kwao, masuruali ni ya kwao. Hizi rangi hizi kuweka hapa ni vya kwao. Kwa hiyo wakiona umevibeba ni lazima watakudai. Ndio kila mtu adai haki yake. Haleluya. Tukija kurudi nyuma kwenye neno la Mungu, Mungu alipokuwa anatuumba, akutuumba tumetoboa masikio, tumepaka rangi, au tumejichubua mwili, au yani Mungu yeye alikuwa na makusudi yake kumuumba mzungu, Mwafrika na Mchina. Alikuwa na makusudi yake yeye Mungu. Haleluya. Angewaumba wote wote maarubino wote, ingekuwaje? Ndio maana kuna mara mbili Mungu alisema si wote tungekuwa matajiri hapa, wangekuwa ambao yani matajiri wangekuwa wanakula wapi sasa? So wanakula kutumia maskini. Wanalima wanauza, matajiri wanakuja kununua. Haleluya. Kwa hiyo ndio hivyo wapendwa. Yaani shetani anapambana na makanisa ya kiroho. Anapambana na, yani unaniona ninavyoongea hapa? Yuko hapa ananisikia. Wako wananisikia, wako wananiona, lakini kwa nguvu ya Mungu hawezi wakanifanya kitu chochote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yani huwa unajifikiria mara mbili kwamba yani najua mnajifikiriaga kwa nini mimi wachawi wananiroga, kwa nini wananifuata, nina nini kwangu, nina nini? Kwa sababu kuna kitu umebeba. Yaani mchawi anaweza kuja akakuvaa ukatumika kuwa agent wa wavulana. Yaani unafanya uzinzi, yaani wavulana unawasababishia wafanye uzinzi. So unaona makanisa ya sasa hivi, yani makanisa ya sasa hivi yote, yani kama yote yako kuzimu. Anayeongoza nanili kwaya, praise team anaongoza amevaa suruali, amepaka lipstick, amefanya, si mnawaonaga huko kwenye mitandao. Hilo hilo sasa ni hao, sio kwamba unasema ili nikimbilie ni kanisa zuri.
Yani liko kuzimu hilo kanisa. Haleluya. Kwa hiyo sisi kipindi tunakula nyama, tulikuwa tunakulaga nyama ya mtu ambaye yani hajaokoka alafu ni mtenda dhambi. Haleluya. Hivi vitu sijui usisuke nywele, usivae hereni, usifanye, unaweza kumdanganya mchawi? Uwezi. Biblia nzima hiyo anaikufunulia hiyo, anaijua nzima. Biblia hiyo kama wewe mlokole huijui, anaijua. Huwezi ukamshikia Biblia ukampigia Biblia eti tuanze kubishana hapo kibiblia, anakupita kama wewe ni mzembe wa kusoma Biblia. Lakini ukiwa yani unasoma Biblia, ukiwa unasoma Biblia ina nguvu yake. Hamwezi mkabishana na mchawi. Kwanza unasema neno la Mungu linasema, ameshakimbia. Haleluya. Kwa sababu yani lina nguvu. Lakini Biblia hauisomi, unaweka tu hapo. Wa sasa hivi wanajiaminisha Biblia za kwenye vishikwambi walimu, kwenye masimu. Yaani mchawi anaweza kukimbia simu. Simu hiyo tacha ikimbie. Humo humo kwenye simu kuna majina ya watu, kuna movie, kuna vya mtandao wako uchi watu, kuna nini? Humo humo kuna Biblia ya Mungu. Kwa nini Mungu yeye akusema kwamba sisi tununue, sisi yani tusinunue Biblia, tununue simu? Haleluya. Kwa hiyo yani tusije tukaamini sana tununue Biblia wapendwa, tusome neno la Mungu. Ukiwa unasoma neno la Mungu, mchawi anaweza akakusogelea hata siku hiyo. Yaani kwanza yani kutoa shikamo yenyewe, yani salamu yenyewe inamuunguza. Ukisema shikamo, anakimbia. Hawezi kuitikia. Na penye akiitikia marahaba, na penye yani atajikana nafsi. Ah, ngoja nimuitikie asinifanyeje? Asinishtukie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi kipindi tunakula nyama, tulikuwa tunaangalia nyama za kula. Uwezi ukamfuata kama mchungaji anashika kabisa neno la Mungu, yani hapa ana moto, alafu mfuate kumla. Kwanza nyama yenyewe huwezi ukaigusa, nguo yenyewe huwezi ukaigusa. Nyumbani kwake unakuja unarudi ulivyokuja hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, usije ukaona watu wanakufa wanakufa mara kijijini, yani mara mbili anaweza kufa watu yani kama watano. Yani hao wanakuwa wanachukuliwa kwa sababu gani? Lucifer anakuwa hajashiba damu. Yani hapo wanakuwa wanaua kwa mkupuo, ili Lucifer apate kula akashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nafanya watu nisikule hapo naponiona, nilikuwa naua, nilikuwa natoa kafara. Maana kuua na kutoa kafara viko tofauti. Unaweza kuua wakazika, unaweza kutoa kafara ili upate maji. Lakini mimi kafara yangu sio kupata maji. Mimi kafara yangu sio kujenga nyumba. Mimi kafara yangu, yani uchawi wangu mimi ulikuwa yani wa slow slow. Niko malikia lakini yani nilikuwa sivimo, yani sivitaki. Yaani nimeshavichukia, yani ile huruma, ile huruma. Mimi hapa nilipo sijawahi kumkata mtu ulimi, nilikuwa sijawahi. Na mimi ndo nilikuwa ninabidi nikate ulimi wenzangu wanione ninavyokata. Lakini ile huruma ukimtazama mtu unamjua, uanze kumkata ulimi ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi kwenye kitengo ndo nilikuwa ninafanya hivyo. Mpaka walienda kunishtaki kwa Lucifer. Lucifer akasema hamna, namsamehe, simpi adhabu. Ila mchawi akikosea yoyote lazima adhabu, anapigwa, anarambikwa hapo, mnapigwa, yani fimbo zenyewe ni minyororo sasa, mnapitishwa kwenye migongo. Pigwa au usiku anafanywa kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaa kwenye ungo, yani kwa mfano tukitoka hapa, hapa ni wapi? Karambi? Karambi. Tukitoka hapa tukapanda hivi twende Dar, na ambaye atapanda basi, mimi ananikuta imeshakula, imeshafika. Maana tunatumia gani madakika. Tukifanya fyu, yani hapo hapo unatoa, labda uende ukienda pole pole unaenda unaangalia, hii ni sehemu salama ya kupita. Kuna pengine uwezo ukapapita. Hii ni sehemu salama ya kupita au sio ya kupita. Alafu yani uchawi wanatumiaga akili. Akili hawaendi vurupa, yani akili ile ndio wanaitumia kwenda kumroga mtu. Unaweza ukaenda vurupa, kumbe kuna mlokoka aliyoshika neno la Mungu ukafa, yani ukaungua. Unaweza kwenda vurupa ukakuta yani yupo mganga yule wa Kigoma. Unaona?
Yaani mganga wa Kigoma na wachawi ni viwili tofauti. Wa Kigoma ana nguvu kuliko wachawi. Kwa maana yeye anarugia fimbo, sisi dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo yani sisi tulikuwa tunapatana kidogo na wale wa nani Freemason na majini hawa, yani Waislamu ambao wanatumia majini. Kwa hiyo mafrimasoni hawa wanakuja kwetu kununua ngozi za watu ili waweze kupeleka kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wote hao yani ambao yani wote hao mafrimasoni, wa majini, wachawi, Mungu wao ni huyo, ni mmoja ambaye ni Lucifer. Lakini inafuatana, yani anawapenda wapi? Je, anawapenda wachawi sana? Je, anawapenda wale wa Freemason sana? Je, anawapenda majini sana? Kuna mara mbili. Wewe ukiwa unampelekea dawa, ukiwa unampelekea damu, anakupenda sana sana kwa sababu anaona unamjali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nilikula nyama, nyama nilizila sana. Mimi hapa nilikuwa si, yani nyumbani wakipika chakula hapa, kama ni ugali nakula hapo tu kidogo, nimeshiba. Kama ni ndizi hivyo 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 hivyo. Lakini yani ambacho kitu kinawanenepesha wachawi ni kwa sababu yani chakula chao ni nyama tu mbichi. Yani inatoka damu hivi, anaweka mdomoni anaanza kula. Haleluya.
Amen.
Wakishiba wanapumzika. Wakiona mtu amekuja anaonga kaduara hapo, wanaanza kucheza, wanacheza, wanacheza, wanacheza hapo sherehe, wanacheza, wanafanya kama kasherehe. Amina.
Amen.
Kwa hiyo shetani ndivyo anavyoteka hivyo makanisa, na kusinzia kanisani, na kuongea kanisani, na kufanya na, yani mambo mengi yani kanisani ambayo hayamhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nyewe mnafahamu kwamba hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii sio dhambi. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, ndio maana ninawaambia kwamba uchawi upo. Haleluya.
Amen.
Uchawi upo. Mlikuwa mnaangalia kwenye ma TV, kwenye manini, mnasikia kwamba huyu amekamatwa, mmesikia huyu ni mchawi. Pengine yani unaweza kukuta nini, yani ni kweli. Lakini mtu anaweza akakuroga vikashindikana, akakwambia we ni mchawi. Haleluya.
Amen.
Anaweza akakuroga, akakuroga, akakuroga kwa muda mrefu, lakini vikashindikana, akasema mke wa fulani ni mchawi. Huyo huyo anayekuongea huyu ndo amekuroga vikashindikana. Sisi huyu mchungaji tulimroga sana, mnayemuona hapa sana, yani tulikuwa hatuchoki. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa hatuchoki. Mara ya kwanza tukamtumia yani nguo ya ndani madhabahuni, ili akiitoa yani nguvu iishe, alafu yani tumuue. Kuna binti tulikuwa tunamtumia kwake, lakini huyo binti yani alikuwa anafanya kazi kwa yani slow slow, yani ni mzembe kidogo. Tukaona sisi tuanze kumfuatilia. Akienda sehemu yoyote tunatega dawa njiani, lakini anapita anaenda. Tunasema kwa nini? Tumjie usiku. Tukaenda ndani wake ana alipolala, unaiona kabisa yako nyumba. Ingia sasa. Huwezi ukakanyagamo, huwezi ukaingia. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo sasa unagundua nini? Kwamba nyumba ya mlokole haingiliwi na wachawi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mshukuru Mungu nyie ambaye mmeokoka, mna na watoto wazuri wameokoka. Haleluya.
Amen.
Yaani mshukuru Mungu sana, kwa maana dhambi inatafuna watu, na dhambi ikikutafuna na lazima mchawi atakutafuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watoto wetu tunaowaona hapa, Yaani ni wachungaji wa baadaye. Hawa hawa inabidi wafundishwe malezi mema ambayo hata mchawi hawezi kuwaingilia. Wakienda shuleni waongee tu neno la Mungu, wasifu tu vikundi vikundi. Unasikia watoto? Vikundi shuleni, hata kama mjaanza shule, vikundi shuleni vinasababisha kifo. Unaelewa? Yaani huyo huyo mnaye, yaani huyo huyo rafiki yako huyo ndio adui yako. Sio, mnaelewa? Anaweza kuwa rafiki yako anakuletea mahindi kila siku, anakuletea kila kitu, lakini ni mchawi, anataka akuroge akili zako. Mimi nilikuwa situmii akili zangu shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa sijawahi kutumia akili zangu, labda kipindi niko la kwanza na awali, hapo ndio nilikuwa natumia akili zangu. Lakini niliposhikwa tu uchawi, yani wote watoto walikuwa yani wako slow slow, lakini mimi yani Lucifer aliona kwamba sasa huyu mwanangu, yani alikuwa ananiita mwanangu. Sasa kazi zote anazofanya hizi atajisomea saa ngapi? Acha nimwekee akili ambazo sio za kwake. Shuleni kuanzia primary nilikuwa sijawahi kuwa mtu wa mwisho, yani kuvuka wa 10 bora. Mimi hapa ndo nilikuwa naenda kufundisha wenzangu. Mimi hapa kwa mfano niko la 5, nitaenda kufundisha la 4. Yaani mwalimu, yani walikuwa wananipenda, yani hata ukienda primary pale ninasikika sana. Zefroza, Zefroza, najulikana ni kila mtu, kila mwalimu. Naona hakuna mwanafunzi aliyekuwa ananipiga shuleni. Analingana kama huyo lakini hayupo. Yaani akisema kwamba mbona ukimbie mchaka mchaka, mwambia we tulia. Na anatulia. Yaani mwalimu akinichapa sana, kwa mfano akinichapa sana, mwisho wangu ilikuwa ni fimbo 3. Yaani na hapo tu, yani tuseme nimemruhusu anichape.
Msamehe.
Haleluya.
Amina.
Mimi nikikuruhusu unichape na nichapa fimbo unazotaka, lakini nisipotaka unichapi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini nilipoenda sekondari form 1 hivyo hivyo, fanya hivyo hivyo, walimu wote niokoa wananijua. Lakini baadaye nikaja nikakamatwa. Haleluya.
Amina.
Nguvu ya uchawi ikawa inaenda inapungua. Sababu mimi nilipokuwa naroga nilikuwa nakaa kwa mchungaji Eric. Yaani niko naroga lakini nilikuwa nakaa naye ndani. Tuseme kama sikumbuki vile, ila miezi ilipita, yaani nakaa kwake. Ila mchungaji tuseme yani yeye alikuwa ameshanishika tu, lakini alikuwa hajawahi kuniambia, kwa maana hivi vitu vinataka utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponiuliza maswali nikawa namdanganya, maana mtoto kuja kuona ametoka kwenye uchawi ni kazi. Kwanza wanakuaminisha ukitoka kwenye uchawi unakufa, kitu cha kwanza, au unakuwa chizi. Cha pili, ukitoka kwenye uchawi wanakuambia familia yako yote wanaiua. Ngoja tena niwarudishe kidogo, maana nilikuwa nimesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi yani kwa kweli mtanisamehe kama ni maswali hapo naweza kuuliza, lakini nikienda direct mimi yani navisahau. Haleluya. Kwa hiyo mimi hapa nilimuua baba, naona kamuua kaka, nikawaua dada zangu, nikawaua ndugu zangu. Baba yeye alikufaje? Nilikuwa nataka nimuue mama, lakini tuseme hapo ni neema ya Mungu ilihusika. Yaani baba yeye alikuwa anafanya kazi huku Kibaoni, alikuwa ni mgambo. Mama yeye yuko huko, lakini sisi tulikuwa tumeshazoea baba anaingia ndani saa 4, saa 2, saa 3. Ila saa 7 mama anatoka shambani. Nikasema kwamba hapa nikatege dawa mamangu nimuue, nimtoe kafara, ndio kafara ya kwanza. Nikamuue mama. Mama mimi nilikuwa nilikuwa simpendi, maana mimi kipindi niko mdogo alikuwa ananiambia huyu sio mamangu. Naona. Kwa hiyo mimi imani ikawa inanituma hivyo, haya kumbe siwezi kumuua baba yangu aliyenizaa, kamuua mama wa kambo. Naona. Nikatega dawa pale. Mama yani anatoka shambani, kumbe na baba anatoka kibaoni. Kwa hiyo hiyo dawa aliyoipeleka hakuongea, hakunena maneno, aliweka tu. Yani aliweka tu. Yani alikuwa ni mnafiki wa mama, yani wa baba. Sijui mlishawahi kumsikia mbibi anaitwa Doka pale Kiziramiana. Kaka anajulikana sana, hamwezi mkamjua. No.
Alikuwa mnafiki, yani alikuwa mpendi baba, alikuwa mnafiki sana. Alikuwa mpendi baba. Kumbe alivyofika yeye akataja jina la baba hapo akaweka dawa, ndio nilikuwa nimemaliza. Baba alipokuwa anatoka shambani akapita, akaruka hivi, baba akaanza kumwa kifua, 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 kimekuwa kifua, kifua. Mimi nilikuwa najua kwamba hapo ni nani? Ni baba anaenda kufa, kwa maana dawa aliyoiruka ni nani? Ni baba, sio mama. Kwa tunamtafutia dawa nini? Mimi niko nakimbia ili nikatafute dawa ili nimponyeshe. Ninakuta tena wameshampa dawa yani ya kienyeji. Kumbe sio dawa hiyo, yani wanaenda kumuua zaidi. Alipokufa baba saa 9 za usiku akaondoka. Akachukuliwa. Lakini niliposema yote na yote, mimi sinampenda baba, nitamkuta huko huko. Nilipoenda mara ya kwanza wakamnificha, mara ya pili nikamuona. Nilipomuona tulikuwa tunakaa tu, nikasemaje? Hakuna, ni marufuku kumkata babangu ulimi. Hatakaa naongea, hatakaa na akili zote, ila cha kufanya weka dawa za kudhibiti asipajue nyumbani. Yaani asijue yani kijiji chake anachoishi asikijue. Akiwa anatembea anatembea mazingira hayo hayo, anarudi. Basi ni mazingira gani? Ni kama hapa tu kwenye nyumba, yani hapa sio vichakani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba eti tunaenda eti tukisema kwamba hapa tukaenda kufanya vikosi kichakani, amna, hata kwenye nyumba yako wewe tunaifanyia hapo kikao. Amina. Kwa hiyo mimi babangu labda nilipotoka ndo amemkata ulimi, ila mimi sijui yani tuseme kwa nilimwacha mzima, yani anaendelea vizuri. Ila mimi uwezo wa kumrudisha yani nilikuwa nao, lakini nilikuwa najifikiria, je, watakao muona watamuonaje? Watamkimbia. Acha tu abaki hivyo hivyo. Misukule wanakula unga, yani chakula kikikosa kwenye mashine unga tunashika hapo, tunaweka unga, tunakaa hapo, tunajump hapo, unga unakuwa hivi, wanaanza kula. Kwa hiyo kijambo kinageuka kuwa unga. Haleluya. Kwa kila mchawi anashika ungo yake anaanza kujamba, anajamba, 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 anajamba. Akitela unga unakuwa mkubwa, anakula. Bwana Yesu asifiwe. Unga unakuwa mwingi, anaweka hapo anakula. Tena wanakula vizuri kabisa, Wanakula vizuri, wanakula kula, yani unga huo hausongwi, ni unga. Sio kama eti tunajampia afu tunawasongea. Wewe upendo wetu utoe wapi kusongea misukule? Kwa hiyo pumba zikiwa zimeisha kwenye mashine haya ya kukoboa, tunatafuta tena tunawajampia hivyo hivyo. Vijambo vikiwa havipo wanashinda njaa. Amina. Tukiona kwamba vijambo havipo, tunaanza kuomba vijambo. Lucifer yani atupe pumzi ya kujamba. Kwa hiyo unajamba kabisa linasema bu, ndo udaga unakuja. Sio kama eti hamna, unajamba. Ukijamba mara mbili kaungo kanajaa. Jambo mara moja ni nusu. Awali kushiba wanalegeza. Kushiba waliviacha huko. Yaani huko sio kushiba, huko ni mateso tu. Haya, kwenye shamba lako, kwa mfano una shamba kubwa, unataka kulima, utaleta misukule, zitalima, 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 wewe utaenda tu kuangalia, umefanya kazi nzuri. Kama ukifurahi, kwa mfano umefanya kazi nzuri, unawapa kazawadi, unasema da, mnakula wali. Wali unawapikia tu mchele wa kawaida, wanakula. Hapo wamefanya vizuri. Kama wakifanya vibaya, mizigo ya unga, wanaenda kuiba unga za watu kwenye mashine. Nasaga, wanaenda kwenye mashine wanaiba unga wanaleta. Tukiona hapa njaa imepiga, mbona imepiga na kwenye misukule zetu? Tuma watu wakale, wanakuja kwako, tunawaagiza nenda kwa fulani, mnamjua huyu hapo, nenda, tunawaonesha kwenye kioo, yuko anapakua waini, mkae hapo mle. Kwa hiyo unaweza kula kala kala chakula ushibi, unakula nakula chakula ushibi, lakini chakula kinaisha. Mimi sijashiba, nakula na nini humu ndani? Kumbe yapo mamjamaa yako yanakula yanakula yanakula, yakishiba yanaondoka.
Unajifikiria tuko watoto watatu, tunapika kasufuria kadogo tunashiba. Sasa hivi hata washibi, nibadilishe sufuria kubwa nipike lile likubwa. Na lenyewe watoto hawashibi, wanabaki mama njaa, mama njaa. Kumbe misukule zinakula hapo, zinakula. Yaani wakikwambia ukae hapo na misukule mwanze kula mwezi mkashindana. Kwanza anazoa na mikono miwili, anaweka huko au vingine anaficha kwenye nguo, wanakula na kwa halafu. Ndio maana tulikuwa tunawatenga wasichana peke yao, wavulana peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, yani nyie mkisikia kwamba uchawi uchawi uchawi, uchawi upo. Msije yani mkajifikiria kwani waga kuna wachawi? Mimi siwezi kurogwa mimi, nirogwe mimi? Mimi siwezi kurogwa. Mimi siwezi kurogwa. Unajiamini pale ambapo mnajiamini na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaokoka. Niambie sasa hivi Mroma, Mkatoliki sasa hivi mchawi amuijie, atafanya nini sasa? Ataomba sanamu lile analoliomba lile sanamu? Hawezi. Kwa sababu gani? Yaani Waroma wachawi humo humo. Yaani Waroma wamejaa hivi wachawi. Ndio wa kwanza. Saa 12 na kengele inagongwa, ndio wa kwanza kuamka kwenda kanisani. Wachawi. Nakumbuka mimi nilipoacha uchawi, nilikabidhi vitu baadhi, vingine vikachukuliwa. Nakumbuka nilipoacha uchawi, wachawi wenzangu walikuwa yani wamenikatia tamaa, wanataka kuniua, unaona. Lakini yeye Lucifer anachopambana anataka nirudiko. Wachawi wanachopambana wanataka waniue. So mimi yani walikuwa wanipendi sana, eti mimi ninapendwa na Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa yani nikisema kwamba sasa hivi nisiende kwenye vikao, nakaa tu kama kawaida. Lakini unasikia kengele, yani sikio linacheza cheza linacheza cheza, hapo unaona na Lucifer. Unaona? Kwa hiyo wapendwa, ukiwa unaona mbona mimi nasikia miguu zimechoka, umelala unatembea, mikono umelala unalima, amina, umwalimia watu. Wewe ukipita unaona livyachelewa kulima ndivyo vyagenzire, yeye ameshalima hapo, utaona mazao tu anavunja na nilii mahindi. Unadhani unaweza kuviona? Nani alete misukura hapo, zinalima zinalima zinalima, wewe unaona tu majani yamejazana, kumbe unapita kwenye marambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kufunua yani hili uangalie, yani muda umeshapita. Kumbe alikuwa ameshaanza kulima, kumbe alishaanza zamani kabla hujaanza kulima. Haleluya. Au wakiona yani hawajalima mazao yao wanayahamishia, yani kwenye mashamba yao wanashika mazao yako ndio wanayahamishiamo. Kwa hiyo yani kwa Kihehe naita hivi kuungura. Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi niishie hapo. Niruhusu maswali. Ama nataka kuuliza, wewe uliza tu. Wewe uliza hata wanavyofanya. Yaani wewe uliza, uliza ili ujue kiundani zaidi, uliza. Ama nataka yani ambaye anataka kuuliza. Nipo kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya maswali. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nami na hapo nauliza. Sawa, ulipotuanzia jinsi ulipokuwa ulivyo mchawi, unaloga, ulikuwa unafanya mambo hayo yote, ukasema ndani ya moyo wangu ulikuwa unafanyaje? Unaumia. Kwa hiyo ulikuwa unaona unayoyafanya hayo sio mazuri, naona. Lakini ukawa na tafakari kwamba hivi nifanye hiki, nifanye hiki, naona mwenzangu nifanyia hivi, nifanyia hivi, moyoni unaumia. Kwa hiyo maana hapo ulikuwa na kulima. Mungu alikuwa anaangalia ndani yako, moyoni mwako. Anasema huyu mtu pamoja anafanya haya mambo haya, lakini hapendi. Haya, ukaenda. Sasa haya, umejitoa kuwa kama wazazi wako kwa